الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون، يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kukutana tena leo katika ibada ya salati aljumaa. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Ikhwata al-iman wal-islam, mwezi mtukufu wa Ramadhan pengine niseme umebakisha masaa ufike, mwezi wa khairat na barakat na nafahat, mwezi ambao kwamba tumefaradhishiwa ndani yake ibada tukufu, moja katika misingi mitano ya dini ambayo kwamba ni ibada as-saum, ibada ya saumu, ibada ya funga. Mwezi kama huu ni moja katika khususiyat za umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuna mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuhusisha umma huu, ameuhusisha nao, ikiwemo moja ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakuna umma mwingine ulipewa. Naam, walikuwa wakifunga, ibada ya saumu ilikuweko, lakini kuwekewa mwezi mzima ambao kwamba ni mwezi wa Ramadhan, hii ni moja katika khususiyat za umma kama huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibada ya saum, napendelea khutba yetu ya leo iwe kwa inwani hiyo. Ibada kama hii ni ibada ambayo kwamba ina nguzo, ibada ambayo kwamba ina masharti, ibada ambayo kwamba ina sunan zake, ili tukiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuifanye ibada hii bila kuwa na shaka kuwa imeharibika ama imevunjika. Leo tutazieleza nguzo zake na masharti yake, vile vile na sunna zake na mambo ambayo kwamba ni makruh mtu kuyafanya anapokuwa katika ibada kama hii. Tukianza mwanzo na arkanu saum, nguzo za saumu. Nguzo za saumu zipo mbili. Nguzo ya kwanza ni an-nia, nguzo ya pili ni al-imsak. Nguzo ya kwanza ni nia, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, amali ni kwa nia. Kwa hivyo amali yoyote unayofanya lazima iwe na nia. Bila nia itakuwa haina maana yoyote amali kama hiyo. Innamal a'malu binniyat, ndio hadithi ya kwanza kabisa katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu. Na nia kwa mujibu wa madhhabu yetu ya al-Imam Shafi'i yatakikana kila usiku utie nia, kwa sababu kila siku ni ibada mustaqilla. Yani usiku wa siku ya kwanza unatia nia ya siku ya kwanza, alafu usiku wa siku ya pili unajadidi ile nia kwa kila siku, kwa sababu ni ibada kivyake kila siku. Kila siku ni ibada kivyake, na katikati kunapatikana kufuturu, kunapatikana kula. Sio kwa ni siku 30 unazifunga kwa mpigo. Ni kama ibada ya swala, ziko swala tano kwenye siku. Huwezi kusema kuanzia alfajiri unanuia kuswali zile swala tano kwa pamoja. Ni kwa kila swala unaingia na nia yake. Isipokuwa kwa madhehebu ya al-Imam Malik wanaona ni sawa mtu kutia nia ya mwezi mzima, na aula vizuri ili kutoka katika shaka ni mtu azifanye zote mbili, atie nia mwezi mzima mwanzo wa Ramadhani, kwa ya Rabbi, mimi nanuia kufunga mwezi mzima huu kwa kufuata kauli ya Imam Malik, lakini na vile vile kila siku awe atatia nia ya siku ile ambayo kwamba ataifunga kwa kufuata kauli hii ya al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, ambayo kwamba ametegemeza katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, man lam yubit as-siyam fala siyama lah, yoyote ambaye kwamba hatailaza nia ya saumu, na wakati wake ni usiku, sio mchana, sio ishaingia asubuhi unatia nia, kuanzia usiku, kuanzia kunapozama jua, kuanzia wakati wa magharibi ukishafuturu inakwenda mpaka kabla ya alfajiri, wakati huu wote unaweza kutia nia katika kipindi hichi. Hivyo man lam yubiti siyam fala siyama lahu, kama ilivyokuja katika hadithi, yoyote ambaye kwamba hatolaza nia ya saumu, huyo hana saumu kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo itajie tabit kuilaza, yani uiseme usiku kabla ya asubuhi, na vile vile iwe ni siku kwa siku. Weka kauli ya Imam Malik mwanzo kabisa, ili ikitokea mwanadamu husahau, masumia al-insanu illa binisyanihi, mwanadamu hakuitwa insan ila kwa wingi wa kusahau. Kwa hivyo ikitokea umesahau siku moja mbili katikati ya mwezi, basi kuna kauli ya Imam Malik ile itakukava, utakuwa uko katika safe way, ibada yako ile itakuwa ni kamili yote. Na katika masala ya nia kuna masala ambayo kwamba ni ya at-talaffudh bin nia, masala ya kuitamka nia. Je, nia inatamkwa ama haitamkwi? Nia mahalluha alqalb, nia sehemu yake ni moyoni. Ukishanuia wewe moyoni tosha. Lakini katika kuitamka ile nia kuna akwali kwa wanazuoni katika madhahib nne za ahli sunnati wal jamaa, maulama wametofautiana. Kuna wale wanaosema ni sunna, ni mustahab. Kuna wale ambao kwamba wanasema ni makruh, na kuna wale wanasema ni khilaful aula, kinyume cha ubora, yani ubora kutoitamka, lakini ukiitamka umefanya kinyume cha ubora. Lakini kwa ufupi, hakuna hata mmoja katika hawa amesema ni haramu ama inakutoa katika dini ama unapata madhambi, utakuwa umezusha. La, kauli ni mbili, ni tatu. Kuna waliosema ni sunna, kuna waliosema ni makruh, kuna waliosema ni khilafu al-aula. Na maulama madhehebu yote wamenukuu katika vitabu vyao. Ukirudi katika madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa radhiyallahu anhu, ukimsoma Ibn Nujaim katika Al-Bahr ar-Ra'iq, anasema pendeza kuitamka nia, kuipa moyo ama kuupa moyo nguvu. Kwa hivyo al-Imam Ibn Nujaim katika Al-Bahr ar-Ra'iq, al-Imam Az-Zailai katika Tabyin al-Haqa'iq wamependekeza mtu kuitamka nia. Vile vile ukirudi katika madhehebu ya al-Imam Malik, ukimsoma al-Imam ad-Dardiri katika Sharh al-Kabir, na vile vile al-Imam Ad-Dusuqi katika Hashia ala Sharh al-Kabir, wamezungumzia masala ya kutamka nia vile vile. Ukirudi katika madhehebu ya Imam Shafi, hadith wala haraj, huku karibu wote wanakubaliana na hilo. Ukija kwa al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ukimsoma Al-Bahwati, ukisoma vile vile Ar-Ruhaibani katika Matalib Ulin Nuha, utapata wanasema kuwa kuitamka nia ni sunna. Kwa hivyo almuhim ni khilafu, masala ya khilafu kati ya maulama hayana haja ya vita wala kutoana katika dini wala kuvunjiana ibada wala kutupiana maneno. Wewe unaona usawa ni kutamka, ni sunna, itamke. Waona si sawa, usitamke, wala hakuna vita.
Na walosema ni sunna kuitamka wamerudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Ibn Mas'ud aliposema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema labbaika umratan wa hajja, alipokwenda katika ibada ya haji, na haji ni ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitamka nia labbaika umratan wa hajja. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikika na Ibn Mas'ud, ina maana alitamka, aliisema hiyo nia. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwa haji, ina maana na ibada zingine pia ni sunna kuisema. Ni dalili ambayo kwamba umeshika maulama walioshika upande wa kutamka, wala hakuna vita. Na ndio naona wazee na maulama waliotangulia walikuwa wakifanya hili tendo kila usiku baada ya salati al-maghrib ama baada ya salati al-isha, utampata imamu anayeswalisha anawalakinisha watu ile nia, wanasema nawaitu sauma ghadin mpaka mwisho wa nia, kwa kulingamana na hii nini kuwa ni sunna ya kutamka. Unaona ni sawa fanya, unaona si sawa usifanye, almuhim kubakie adabu za ikhtilaf. Nguzo ya kwanza tulisema ni nia. Nguzo ya pili ni al-imsak, kujizuia. Imsak ni kujizuia na chochote katika lugha, na ndio maana ya saum katika lugha. As-sawmu huwa al-imsak, na ndio naona Sayyidatuna Maryam akasema inni nadhartu lirrahmani sauma. Saumu pale sio kwa amenadhiria kutokula na kunywa, kujizuia na kuzungumza. Kwa hivyo ukijizuia na kuzungumza umefunga, ukijizuia na kula umefunga, ukijizuia na chochote kule kujizuia kunaitwa saum. Al-imsaku anil mufattirat, kujizuia kutokamana na vitu vyenye kufunguza, vitu ambavyo kwamba vinamfanya mtu saumu yake inabatilika na inavunjika, ambavyo kwamba tutakuja kuvitaja huko mbele biidhnillah. Kwa hivyo saum yataka nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ni nia na nguzo ya pili ni al-imsak, ujizuie kutokamana na vitu ambavyo kwamba vinabatilisha saumu. Tukitoka katika arkanu saum tunakuja katika shurut wujubi saum, masharti ya kuwajibika saumu. Ni nani ambaye kwamba ni wajibu kwake kufunga? Sharti la kwanza ni al-Islam, Uislamu. Lazima mtu awe ni Muislamu ndio iwe wajibu kwake kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sharti la pili ni at-taklif, awe ni mukallaf, yani baligh aqil, amebalighi na ana akili. Ikiwa hana akili ni mwandazimu, rufia anhu alqalam, kalamu haiandiki hapo, kwa hivyo si wajibu kwake kufunga. Ikiwa hajabalighi ni swabii, ni mtoto, haimaanishi ni haramu kwake kufunga, lakini si wajibu. Tunazungumzia wajibu. Nani ambaye kwamba ni wajibu kwake kufunga, lazima afunge, asipofunga apata madhambi. Ni baligh aqil, ni baligh aqil, mtu ambaye kwamba amefika kiwango cha taklifu. Kwa hivyo mtoto mdogo ambaye kwamba bado hajabalighi aweza kufunga, na ni vizuri wazazi kuwafundisha watoto kutoka miaka 7, kuwazoezesha hata kama ni kufunga robo siku, siku ya kwanza ama mwanzo kabisa mtoto ni mdogo, namzoezesha masaa 3 4, kisha baadaye nusu siku mpaka ajazoee siku nzima. Kila unavyomlea yule mtoto, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ukimlelea katika mahaba ya ibada ndio atakuwa na kupenda ibada kama ile. Sasa mtoto akifunga, ikiwa ni mwanzo mpaka mwisho, somu yake imeswihi, anapata thawabu, lakini sio wajibu kwake kufunga. Haimaanishi ikiwa hakufunga atapata madhambi. Kwa hivyo sharti la kwanza tumesema ni al-Islam, Uislamu. Sharti la pili ni at-taklif, awe na mibalighi na awe ana akili. Sharti la tatu ni at-taqa, mtu awe ana uwezo. Ikiwa ni mtu mzima mgonjwa, mtu mzima ambaye kwamba hana uwezo, hawezi kukaa na njaa kwa muda mrefu, si wajibu kwake kufunga. Kwa hivyo huyo atakula katika mwezi wa Ramadhani, alafu atatolewa fidia ambayo kwamba ni mud kibaba gramu 600. Ukitaka kutoka katika shaka toa kilo kasorobo, kwa sababu akwali zinatofautiana, zile mud zinatofautiana kwa kutofautiana miji. Wengine wasema ni 600, wengine wasema ni 700. Wataka kutoka katika wasiwasi, toa gramu 750, kilo kasorobo, ama ukiweza hata kilo nzima, kilo ukimzidishia Mwenyezi Mungu ni bora zaidi na thawabu zaongezeka. Kwa hivyo mtu mzima ambaye kwamba hana twaka, hana uwezo wa kufunga, hafungi, anatolewa fidia badala yake. Sharti la nne la kuwajibika kufunga ni asiha, afya. Ikiwa mtu ni mgonjwa, Amepewa ruhusa, faman kana minkum maridan au ala safar, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim, yeyote ambaye kwamba atakuwa ni mgonjwa ama yuko katika safari. Mgonjwa haruhusiwi kufunga, lakini ugonjwa wenyewe uwe ni ugonjwa wa kumzuia kufunga, usiwe ni ugonjwa hafifu. Sio mtu kidogo ana mafua ama kidogo asikia homa kwa mbali ashapata nafasi ya kula. La, ni ugonjwa ambao kwamba lau atafunga unaweza kumpelekea katika tahaluka, anaweza kuangamia kama atafunga na hatokula. Anahitajia kula dawa ndo apate kupona katika ule ugonjwa. Kwa hivyo sharti la nne ni asiha, afya. Sharti la tano la kuwajibika saumu ni al-iqama, uwe mtu uko mjini. Lakini ukiwa uko safarini umeruhusiwa kula. Faman kana minkum maridan au ala safar, mtu mgonjwa ama yuko safarini anaruhusiwa kula. Kwa hivyo sharti la tano ni al-iqama, uwe uko mjini hujasafiri. Lakini msafiri ambaye kwamba anaruhusiwa kula ni yule ambaye kwamba kwanza anasafiri safara mubaha, safari yenyewe ni mubah, sio unatoka hapa unakwenda kupiga madili ya haramu, ama umetoka hapa unakwenda kufanya mambo ambayo kwamba ameharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Safari hiyo itakuwa si mubah, huruhusiwi kula katika safari kama hiyo, wala huruhusiwi kukusuru swala wala kujumuisha kati ya swala. Safari ya pili iwe ni safaran tawila, iwe ni zaidi ya masafa ya nini, ya kasri, zaidi ya kilomita 84. So unatoka hapo unakwenda Machakos, unakula, unasema mimi niko safarini. Na lazima ile safari iwe ni ndefu. Taib, ikiwa mtu yuko katika safari na ana uwezo wa kufunga, bora kwake ni gani? Kufunga ama kutofunga? Bora kwake kufunga. Ikiwa safari zenyewe, kwa sababu safari zingine nyepesi, mtu anatoka hapa anaenda Mombasa, nakwambia hizi bana ni kilomita 500 zaidi ya masafa ya kukusuru swala, lakini wewe pengine uenda na jumbo jet utachukua jisaa moja tu ama dakika 40, na uko katika air condition, huna tabu yoyote. Si kama zamani watu watoke na mangamia na mafarasi na jua kali linawapiga. Kwa hivyo ikiwa una uwezo wa kufunga, funga, usile. Bora kwako ni kufunga. Ikiwa safari yenyewe ina mashaka, ina uzito kidogo, unaruhusiwa kula. Kwako inakuwa ni bora kula kuliko kujikalifisha na kudhoofisha mwili wako. Haya ni masharti ya kuwajibika saumu. Tuje katika mubtilati saum, vyenye kuvunja saumu. Kuna mambo ambayo kwamba yanaharibu saumu. Jambo la kwanza, arridda wal iyadhu billah, kuritadi. Mtu ikiwa ameritadi mchana wa Ramadhani, amefunga saumu yake pale pale moja kwa moja imeharibika. Jambo la pili ni alhaidhu wannifasu walwilada kwa kina dada na kina mama. Haidhi, damu anaipata ada yake ya kila mwezi; nifas, damu inayotoka baada ya kuzaa, na alwilada, kuzaa. Haya mambo matatu vile vile yanaharibu saumu. Kwa hivyo mwanamke amefunga, imefika mchana wa Ramadhani, damu imeteremka, kumepatikana turuul mana kama wanavyoiita katika fiqh, kimetokea kizuizi cha kuzuia kufanya ibada, ambapo kwamba ni damu imeteremka, moja kwa moja anajizuia na kufunga. Kwa hivyo ni wajibu kwake kula mchana ule, ni wajibu kwake. Asiseme bana, kwa sababu ni mchana wa Ramadhani mimi nitajizuia kula. Ni lazima ale mchana ule. Na kinyume vile vile, kama alikuwa yupo katika ada yake ya mwezi, mara imefika mchana damu imekatika, ametwahirika, anafanya nini? Ile siku imeharibika, hana siku kama ile, lakini ni lazima ajizuie kufunga akishatwahirika, kwa sababu haifai kwake yeye kula katika mchana wa ardhi akiwa ni tahara, ingawa ile siku baadaye atailipa. Kwa hivyo kitu cha pili kinachovunja saumu ni alhaidh wan nifas walwilada. Hedhi, nifas, mwanamke amezaa, imetoka damu ya nifasi, imevunja saumu. Wilada, kule kutoka tu mtoto, kuzaa tu kule pia kunavunja saumu. Jambo la tatu ambalo kwamba linavunja saumu ni aljunun, wazimu. Mtu amefunga, Mwenyezi Mungu atudumishie ni'matul aql, neema ya akili. Lakini mtu amefunga, imefika mchana, mara amerukwa na akili, saumu moja kwa moja ishavunjika. Jambo la nne linalovunja saumu, asukru wal ighma, ulevi na kuzimia. Mtu anapoteza fahamu, ama mtu yuko katika hali ya ulevi, amelewa. Hizi vitu viwili vinavunja saumu, lakini kwa sharti Ikiwa vitachukua muda wote ule wa saumu. Kivipi? Mtu kuanzia saa 8 saa 9 za usiku amepoteza fahamu, umeingia mchana mpaka umeisha, imefika mpaka saa 4 za usiku ndo anakuja kupata fahamu. Yani mchana mzima ule wote yeye yuko katika kupoteza fahamu, ile siku kwake haijahesabika. Kule kupoteza fahamu kumebatilisha, hata kama itakuwa hajakula wala hajanywa, lakini maadamu alikuwa hayuko katika fahamu, ile siku haihesabiki kwake, imebatilika ile saumu. Vile vile sukr, ulevi, mtu pengine waliyadhu billah, Mungu atuhifadhi, ankwenda amepiga machupa machupa kwa wingi, amelewa mchana mzima, hajijui, hajitambui mpaka imefika usiku. Hata kama hakula wala hakunywa katika mchana ule, hana saumu, haihesabiki ile. Kwa hivyo kingine kinachobatilisha saumu tumesema ni asukru wal ighma, ikiwa itachukua muda wote. Taibi, ikiwa itachukua muda tu katika mchana, mtu ameanza kufunga asubuhi, imefika saa 5 mchana amepotelewa na fahamu, baada ya masaa mawili fahamu imemrudia, saumu ako nayo. Ikiwa fahamu imepotea kwa muda kati ya mchana, sio mwanzo mpaka mwisho, saumu itakuwa bado ipo. Jambo la tano linalobatilisha saumu ni aljimaa, kuundama ama tendo la ndoa. Tendo la ndoa hili sawa likiwa ni ndani ya ndoa ama ni nje ya ndoa, waliyadhu billah, mtu amekwenda amezini katika mchana wa Ramadhani, moja kwa moja imeharibika ile saumu. Na sawa tendo hili likiwa limepatikana kati ya mwanadamu na mwanadamu ama hata kati ya mwanadamu na hayawani, mtu ankwenda amemshika ng'ombe, amemshika mbuzi, ni mambo yatokea, tuyaona katika mahabari. Maadamu limepatikana tendo la ndoa, moja kwa moja saumu imebatilika. Kwa hivyo kwanza atapata madhambi aliyefanya hivyo, jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima ajizuie na kula, si kwa sababu ati ile siku ishaharibika atasema mimi nitakula. Ni lazima kupatikane imsak, hafai kula wala kunywa baada ya kuwa shapata madhambi. Jambo la tatu, ta'zir. Anafaa hakim ama kiongozi amtie adabu, apigwe mboko ya kukosea heshima mchana wa Ramadhani. Jambo la nne ni qadha, lazima ailipe ile siku baada ya nini? Baada ya Ramadhani kuisha. Jambo la tano ni kafara, lazima alipe kafara baada ya Ramadhani. Kafara yenyewe ni mambo matatu ameyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza, itqu raqaba, uache huru shingo ambayo kwamba ni ya mtumwa. Hakuna tena utumwa, walillahi alhamd, hiyo ishaondoka, zimebaki mbili. Ya pili, siyamu shahraini mutatabiaini, kufunga miezi miwili kufuatana, kufunga miezi miwili kwa kufuatana, yani siku ya kwanza mpaka siku ya 60 bila kuweka gap, hakuna kuacha katikati. Ukafunga siku moja mbili mpaka ukafika 58, 59, kisha ukala, ujue unaanza mwanzo mwanzo kabisa moja. Ni lazima ziwe ni siku 60 kwa kufuatana bila kuweka nafasi katikati. Alafu ya tatu ni kulisha maskini 60, lakini hii ni kwa yule ambaye kwamba hawezi. Hii ya pili ya kufunga siku 60, mtu mzima ni mgonjwa na maradhi ambaye kwamba hawezi kufunga, atakwenda katika kulisha. Lakini anayeweza kufunga lazima afunge miezi miwili. Kwa hivyo jambo la tano ni aljimaa, kufanya jimai katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la sita ambalo kwamba linavunja saumu ni kupita kitu katika manfadh maftuh, kupita kitu chochote katika tundu ambayo kwamba iko wazi kuingia ndani katika jaufu. Kwa hivyo ikiwa ni chakula, ni maji, ama ni chochote kile ambacho kwamba umekipitisha kwa kupitia mdomo ama kwa kupitia masikio ama kwa kupitia pua ama kwa kupitia tupu ya mbele ama kwa kupitia tupu ya nyuma, moja kwa moja inavunja saumu. Kwa hivyo hapa kwatakikana kuwe makini kabisa. Mdomo wako kwanza, masala ya kutiatia vidole ndani ya mdomo, ujue unaingiza kitu ambacho kwamba kinakwenda kukubatilisha saumu. Yani kile kidole kikiwa kina vumbi vumbi fulani ama athari ikaingia ndani, moja kwa moja ukimeza imekubatilishia saumu yako. Unapokuwa katika haja, haswa haja kubwa, kuwa makini Unapofanya istinja ama unapojitamba, kukavuka kwa mfano kidole kikapita katika sofha ya tupu yako ikaingia ndani, basi moja kwa moja vile vile umebatilisha saumu yako. Kuna vitu ambavyo kwamba vasamehewa kama walivyotaja maulama, kama gharbalatu daqiq ama ghubaru tariq, kama vumbi la njiani ama lile vumbi linalotokamana na unga. Kwa mfano umemwagwa unga, kumeruka ruka kiasi fulani katika vumbi la lile unga likapita, hapo hujavunja saumu madamu limepita bahati mbaya. Ama umepita njiani mara vumbi ghafla limekuja limeingia, hujavunja saumu. Lakini ukachukua kusudi vumbi ukasema mimi nalila vumbi alivunji, umevunja, utakuwa umevunja saumu. Kwa hivyo kitu cha sita ambacho kwamba chavunja saumu ni kupita ain, kupita kitu katika manfadh maftuh, katika njia ambayo kwamba iko wazi. Kwa hivyo kuwa makini na vitu kadhaa, hasa katika masala ya matibabu. Unapotia drops katika masikio ya dawa inavunja saumu, ama katika pua inavunja saumu, ama kwa wale ambao kwamba hutumia zile dawa za kuingiza katika tupu ya nyuma vile vile zinavunja saumu, ama kudunga sindano direct katika mshipa, kwa sababu sindano zipo sampuli tatu. Kuna sindano inaenda kwenye mshipa, kuna sindano inaenda katika muscles, na kuna sindano inaenda chini ya ngozi. Ile ambayo kwamba yaenda chini ya ngozi haivunji saumu, ambayo kwamba yaenda katika nyama haivunji saumu, lakini inayoenda katika mshipa inavunja saumu moja kwa moja. Vile vile inhaler. Inhaler ingawa ni upepo ule unaotoka, lakini si upepo peke yake, ni upepo una dawa ndani yake. Kwa hivyo ni kitu kile kinaingia ndani, kinakwenda kwenye mapafu. Inhaler ukiipiga mchana wa Ramadhani inavunja saumu. Tuweni makini katika masala haya, kwa sababu kuna watu wanaeneza katika Facebook, katika WhatsApp, utaona katika mitandao ya kijamii mtu anakuambia inhaler haivunji. Kuwa makini, atakuharibia ibada yako. Inhaler inavunja saumu kwa sababu ni ain, ile dawa inapita inaingia ndani mwako. Ingekuwa ni upepo peke yake ama ni oxygen kwa mfano, kama oxygen inayotumika ile kwa kupitia mashine ya oxygen ambayo kwamba haina dawa ndani yake, haina tofauti na hii oxygen ambayo kwamba tuivuta, ile haivunji saumu, lakini ambayo kwamba ina dawa ndani yake moja kwa moja inavunja saumu. Naam. Jambo la saba ambalo kwamba lavunja saumu ni al-istimna. Al-istimna maana yake ni talabu khuruji al-mani, kutaka kutoa mani. Yani ukatoa mani kwa kutaka kwako, kwa raghba yako mwenyewe. Sawa ni kwa kupitia ama kwa kutumia mkono wako mwenyewe, na ni makosa, ni haramu, ama kwa kupitia mkono wa mkeo kwa mfano, na hilo si haramu. Mkeo anaweza kukutoa manii kwa mkono wake, kwa kupitia mkono wako ama kwa kupitia mkono wa mwenzako ama kwa kupitia kitendo chochote mbali na jimaa ambacho kwamba kinakupelekea katika kutokwa na yale manii. Ukifanya ni hamu umefanya ili utokwe na manii, moja kwa moja imevunjika saumu. Tofauti na ikiwa yale manii mathalan yametoka si kwa raghba yako, umelala mchana, umechoka, umejipumzisha kidogo, umelala kailula, ukiamka unajiona chepe chepe, umefanya ihtilamu, umetokwa na maji yale ya manii, hiyo haijavunja saumu kwa sababu ulikuwa usingizini, hukutaka wewe. Tofauti na yule ambaye kwamba ameyatoa kwa kutaka. La mwisho ambalo kwamba labatilisha saumu ni al-istiqa, kujitapisha. Sio kutapika, tuweni makini, kujitapisha. Yani umetia kidole ndani ya mdomo wako kwa mfano ili kutaka kuyatoa yale matapishi. Ukijitapisha basi moja kwa moja saumu imebatilika. Lakini bahati mbaya wewe umetapika, umepita sehemu pengine harufu kali, umeshindwa kujizuia, matapishi yakatoka, hiyo haina neno, haivunji saumu. Lakini anayejitapisha moja kwa moja saumu yake imebatilika. Kwa hivyo tuweni na makini na haya mambo manane ambayo kwamba yanaharibu saumu na yanabatilisha saumu. Tumalizie na sunna za saumu ama sunna za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika sunna za mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ta'jilu alfitr wa ta'khiru as-suhur. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma zala ummati bikhair au la tazalu ummati bikhair ma ajjalu alfutur wa akharu as-suhur.
Ummati wangu hautawacha kuwa katika kheri, yaani watabakia kuwa katika kheri maadamu wanafanya haya mambo mawili, wanaharakisha katika kufungua saumu na vile vile wanachelewesha katika kula daku. Hizi ni sunna, yani wakati umefika wa ghurub, jua limezama kwa yakini, sio kwa shaka, kwa sababu mwingine anafanya haraka na kwenda kufungua, hajapata yakini ya kuzama jua. Umejizuia masaa 12 wewe nakula, dakika 2 zimekushinda, umekwenda kubadilisha saumu yako yote. Yakini imefika, jua limezama, usichelewe kufungua, isipokuwa ukiwa na dharura, uko njiani, huna chochote, hujabeba maji wala tende wala chochote, hamna neno, ni dharura ile. Lakini unacho kila kitu mbele yako. Kuna mwingine anaweza kusema wacha mimi subiri mpaka saa 2 saa 3, njaa haijanibana sana, naiweza saumu. Makosa, kinyume na sunna. Sunna ni tajil, kufanya haraka kufuturu. Vile vile taakhiru suhur, kuchelewesha daku. Kula daku kunaanza kati ya usiku ama usiku wakati nisfu llail, unakwenda mpaka ma kabla alfajr, kabla alfajiri. Ni vizuri kuchelewesha kula daku, yani kabla ya alfajiri kule kwa nusu saa, saa moja, kila ukichelewesha ni bora kuliko ukila mwanzo. Lakini katika kuchelewesha kuwa makini, usije ukala wakati wa kufunga. Mwingine ichelewesha ichelewesha mpaka yuingia ndani ya wakati wa kufunga. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akila daku wakati gani? Ili tujue wakati mzuri wa kuchelewesha na ili tuzihifadhi somo zetu kwa uzuri zisiharibike. Anapokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Zaid bin Thabit, anasema tasaharna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thumma qama ila salah, tulikula daku, tulikula suhur pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akasimama kwenda kuswali, yani kuswali swala ya alfajiri. Akaulizwa Sayyidina Zaid, kam kana baina suhuri wal adhan, kulikuwa na wakati gani kati ya nyinyi kula daku, kula suhur na kati ya kuadhiniwa salati alfajr, kulikuwa na muda gani hapa? Sayyiduna Zaid akasema kadru 50 aya, kulikuwa na kiwango cha kusoma aya 50. Kwa hivyo yani kati ya mtume kula suhur na kuadhiniwa alfajiri, sio kukimiwa, kuadhiniwa alfajiri kulikuwa na kiwango cha nini? Kusoma aya 50. Hii hadithi iko katika sahihi ya Imam al-Bukhari. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa suhuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulama wamekadiria kiwango cha kusoma aya 50, wasema kama dakika 15. Kwa hivyo suhuri ya Mtume ilikuwa ni kabla ya kuadhiniwa kwa dakika ngapi? 15. Ikishafika dakika 15 kabla ya adhana anajizuia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tutatakana tuwe makini sana, kwa sababu timetable zetu karibu zote zina makosa. Mtu utaona katika timetable imewekwa suhur wakati wa adhana saa 11 na dakika 16 kwa mfano, unaambiwa ndio wakati wa suhur na ndio wakati wa adhana kuadhiniwa, hufai kula. Wacha kula wakati huo, hata kabla yake kwa kidogo hufai. Watakikana ujizuie kwa muda wa dakika ngapi? 15, ili utoke katika shaka ya kuwa ulikula mwanzo wa siku ama umekula ndani ya wakati wa kuwajibika kufunga. Vile vile katika sunna za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni al-i'tikaf, fanya i'tikafu msikitini haswa katika kumi la mwisho. Vile vile ni kuswali salatu tarawih katika sunna za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile kukithirisha sadaka, kutoa kwa wingi kwa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkarimu wa watu, hakuna anamfikia katika ukarimu, anatoa sana, lakini anatoa zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo kwa kujiiga na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Ramadhan, toa kwa wingi. Na kutoa, tusiwe na fahamu ya makosa kwa kutoa mpaka kina fulani, mpaka wenye makampuni. Hata mimi na wewe tuweza kutoa kwa kile kiwango alichotuwezesha Mwenyezi Mungu, hata kama ni shilingi 1, hata kama ni shilingi 10, hicho kichache kitoe, kwa sababu wewe utakiona ni kidogo, lakini kwa mwingine si kidogo. Vile vile kumfuturisha aliyefunga, man fattara saiman, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayemfuturisha saumu kana lahu mithla ajrihi, atapata mfano wa ujira wake. Kama ile ujira anaupata yule aliyefunga, na wewe waupata bila ya kupungua ujira wako wala wake. Kwa hivyo, na hii ni sunna katika sunna ambazo kwamba zimegurwa vile vile. Mtu atakikana jitahidi hata kama ni siku moja kwa mwezi mzima, hata kama ni kwa mtu mmoja tu.
Unatoka nyumbani kumepikwa kwa mfano, unabeba na wewe kichache, ukija hapo unatafuta watu wawili unakaa nao, unafuturu nao. Umeweza, Mwenyezi Mungu amekuwezesha, nunua katoni moja ya maji shilingi 200, 300 nini, chukua katoni moja chupa 24, umefuturisha watu 24. Thawabu ngapi ambazo kwamba utazipata? Thawabu za saumu za watu 24. Njiani wanaopita ambao kwamba hawana kitu pengine unawaganyia. Nenda katika nchi za Arabuni uone watu wanavyopigana. Watu wapigana. Kuna mawaidur Rahman, meza zimewekwa za kufuturisha watu. Wallahi wale wenye meza wapigana kwa sababu yako wewe uende ukale. Kila mmoja asema mimi nimempata wa kwanza, mimi nimempata kabla yako, huyu ni wangu mimi. Kwa hivyo hii ni moja katika sunna ambazo kwamba kwa hakika katika jamii zetu zimepotea. Kila mmoja hata kama ni uchache, ni shilingi 10 kwa mfano, umepata tendo, umepata viazi nje ukanunua, ukaja ukawafuturisha watu, wapata thawabu zao. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufikishe katika mwezi wa Ramadhani na atuwezeshe kuimarisha kwa kufanya ibada ndani yake, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.